Hello, mambo vipi? Irada hapa and karibu tena kwenye podcast yetu ya Behind the Style. Leo tunakuja kitofauti kidogo. Why? Mmekuwa mkitusikia tukitaja kuhusiana na Empower Her, mentorship programs na vitu kama hivyo. Miezi kadhaa iliyopita tulitangaza kwamba tunatafuta mwanamke mmoja, binti mmoja, msichana mmoja ambaye tutamfanyia mentorship mpaka kumuona ana reach her fully potential. Na walijitokeza wasichana kadhaa, tukampata mmoja ambaye tulianza naye safari hii, na huyo si mwingine anaitwa Bi Clara, na ndiye tutakayekuwa naye siku ya leo. Lakini kabla sijakuleta kwa Clara wa leo, naomba tukamtazame the Clara ambaye tulimpokea. Huyu Clara alikuwa na malengo gani? Alikuwa na maono gani? Na alitarajia nini kutokana na mentorship program hii ambayo amepata fursa kutoka kwetu sisi? So tukamwone Clara and then tutarudi.
Ninashukuru sana kwa kupata fursa hii. Najua ni mabinti wengi, ni wasichana wengi ambao walitamani kupata nafasi hii, lakini selection najua imenipendelea. Kwa hiyo I'm so happy, I'm so grateful. Ninaahidi kuwa na nidhamu katika kujifunza ili kile ambacho natamani kiwe ni matokeo niweze kukipata. Asanteni.
Okay, huyo ndo alikuwa Clara aliyekuja kutuona hapo mwanzo. Sasa tukamwone Clara wa sasa. My darling, my mentee. Karibu sana Clara.
Asante sana. I'm so happy to be back again.
Yes.
Very energetic. Yani, mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Ehe, tell us, how was it? Experience yako ilikuwaje? Ulikuja na maono ya aina gani? Ehe, na ulichokitarajia. Je, umekipata? Umefikia hatua gani mpaka sasa baada ya kuanza hii mentorship ya Empower Her?
Kama mliniona nilivyokuwa nimekuja, nilikuwa nimevurugwa, nilikuwa sielewi where should I start. Yani, vitu ni vingi, I've been up and down with work and all that, na nilikuwa bado naendelea kujitafuta, mimi ni nani, sielewi. Yani, when nilipokutana na hili tangazo, nikaona hii ni safari ya mimi kujitafuta. Na nilipokuja, nafikiri ulinipokea kwa kuona huyu anahitaji kweli direction. Nafikiri ilikuwa ni rahisi sana kwako kwa sababu pia ni direction ambayo na wewe ulishatoka, ulishasogea, kwa hiyo ulikuwa una uwezo wa kunielewa zaidi kuliko watu wengine wote ambao wangeweza kuniona na kunielewa. So imekuwa ni rahisi sana na imekuwa ni mwanzo mzuri kwangu kwa kile ambacho nilikuwa nikikitafuta, nimeanza kukiona, nimeanza kukipata, nimeanza kukifanyia kazi. Nimepata mtu ambaye tayari ameshasafisha barabara, kwa hiyo mimi kupita kwangu, hata kama nadumbukia basi sidumbukii katika kuumia, ninadumbukia katika kuelekea safari yangu ambayo inaenda in a more smooth way kwa sababu tayari nina director. Kwa hiyo nakushukuru sana Irada for this opportunity and nafurahi kwa sababu nimeshaanza kuona mwanga. As part as I was fragmented, nimevunjika vunjika, lakini sasa nimeanza kuwa ni piece ambayo imeungwa upya. Nimeanza kujifahamu kwamba mimi ni nani, ninataka kuwa nani, ninatakiwa niende kwenye direction gani. Kwa hiyo guidance ambazo nazipata kutoka kwako kama mentor zinanisaidia kunipa a way forward ya wapi napotaka kufika.
Yeah, that's nice. Na katika session zetu tulizopitia, japokuwa program inaendelea, hatujafikia climax bado, lakini tulikotoka na sasa ni pakubwa sana, tumepiga hatua kubwa sana.
Definitely, ni pakubwa.
Yes. Moja kati ya vitu ambavyo nili observe kwako kutokana na the way ulivyokuwa unajielezea, nilikushauri vitu ukavifanyie kazi kutokana na the way nilivyoangalia personality yako, capacity yako kwenye evaluation ya wewe mwenyewe. Nilikupa like some sort of a homework ukaende kufanya evaluation na uweze kwenda kuimplement. Mimi the way nilivyokaa na wewe throughout our sessions, the way nilivyokuwa identify. The way nilivyokuwa identify ilikusaidia kiasi gani kwenda kureflect with who you truly are?
Nafikiri tulipoanza hizi sessions, nilipoanza kukuelezea from my educational background, from my work experience, kwa sababu mimi sio kwamba sijafanya kazi, nimefanya kazi kwa muda mrefu kidogo, lakini bado I couldn't find myself, sikujiona. Kwa hiyo nilipokutana na wewe, just giving you a piece of my education and my work journey, ukaniambia exactly who you are. Wewe ni mtu ambaye unaweza kutoa solution kwa matatizo. Wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kufanya transition ya kitu A kwenda B. Wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kuprovide a lot of assistance kwa sababu you have been like kiraka. It was so easy and very fast for you to learn that from me. And moja kwa moja ukaniambia kabisa kwamba wewe as your mentor ninakuona ukiwa a consultant person, a service consultant, more of a marketing consultant, mtu ambaye una uwezo wa kusaidia au kuprovide solutions rahisi na sahihi na zenye ubora katika individual level, katika company level, katika corporate level, katika maeneo tofauti. Kwa hiyo imenisaidia na with the homework ambayo ulinipatia ya kwenda kuanza sasa, embo give me what do you want to do with hicho nilichokuona. So like come up with an idea, like a name, come up with what will you do with the company, come up with at least people that you have already worked with them and those who can actually speak vizuri na uwezo wako katika kutransform hizo idea za watu, kutransform biashara za watu, kusaidia operations za watu kuweza kwenda kuwa successful. Kwa hiyo ni assignment ambayo nilifanya vizuri sana na ukaniambia, "Yes, this is the beginning of your journey." So we are to begin with our company and start transforming organization, individual, corporates, and maybe in the future we might be going to the level of the government and all that. And everybody that will ataniona mimi au ataona mafanikio yangu, basi kutakuwa kuna mafanikio ya Irada Style katika kile ambacho kitakuwa kimetokea.
Okay, well and good. That's very nice. Nimefurahi kwamba umeweza kwenda kuinitiate kile ambacho tulikubaliana, lakini kwa uchache tu, Clara alikuwa anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. As in, akikutana na mtu anaenda kwenda alikuwa anafanya kazi kwenye NGOs, lakini kabla ya hapo alishawahi kuajiriwa maeneo tofauti tofauti. Ataenda sehemu anakuwa anaenda kufanya kazi za HR. Lakini akifika pale mtu wa kitengo kingine, let's say kitengo cha procurement, akiondoshwa ama akienda likizo, akichukua yale majukumu ya procurement, anaanza kufanya majukumu ya HR na majukumu ya procurement. Anaanza kuanza kujiambia kwamba natakiwa nikasomee kozi za procurement, wakati ile opportunity ilimkuta tu kama by the way. So she started doing so many things kwa ajili akihisi hivyo vitu vyote anavihitaji katika maisha yake, lakini kumbe yeye ni mtu ambaye mimi nilimwambia wewe ni HR, yani huyu wewe ndio ulivyo, yani huu ndio uhalisia wako. Huhitaji kwenda kusomea hiki na hiki na hiki just because you think you need it, kwa sababu kuna mtu kakwambia hebu njoo kae hapa. Ndo ile hali ya ukiraka ambayo mmeisikia anahitaja. So alikuwa hana clarity kitu gani anaweza kufanya, lakini kuna potential kubwa sana niliiona kwake kwamba she can do so many things kwa wakati mmoja. Na mtu ambaye anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, not necessarily uende ukaajiriwe hilo eneo au ukasomee hicho kitu, anaweza akaenda kufanya as mshauri. Consultant anakuwa ana maono ya kuweza kuingia maeneo mengi sana, na ndicho nilichomshauri kwamba you can consult different fields kuliko kujifunga Kwenye field chache ambazo unaenda kusoma huhitaji, lakini you could consult that organization ama hiyo institution, ukamalizana nao ukaendelea na kitu kingine. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana wa ku task management, hivyo nimevigundua baada ya kuongea naye. So ndio maana nikampa kazi ya yeye kwenda kuanzisha, iwe ni kampuni, iwe ni shirika, iwe ni business name ya kwake mwenyewe, ambao atakuwa anatoa offer, anatoa huduma za consulting. Kwa sababu yeye kwa kumwangalia na the way nilivyomsikiliza, nilimuona ni mtu wa huduma zaidi kuliko mtu ambaye atakuwa bounded kuajiriwa eneo moja, kwa sababu once akiajiriwa eneo moja inamfunga kwenda sehemu nyingine. Yes, so huyo ndo alikuwa Claire. Tukarudi tuone namna gani ameweza kupiga hatua kwenye maeneo hayo niliokuwa nimemshauri. Mabadiliko sometimes yanaogopesha, na mabadiliko sometimes ni magumu pia mtu kuyafanya. Clara, kutokana na session iliyopita, umesema umeweza kufungua your own company, umefungua kampuni yako. Tungependa kujua inaitwaje, inajihusisha na nini, lakini kabla ya kufikia uamuzi wa kufungua kampuni, kuna process ambayo I'm sure ulipitia baada ya kupata clarity. Clarity huwa inakuja na decluttering, yani kupunguza mizigo. Nilikwambia uende ukajipunguzie mizigo, like you can't be like hiki hiki unafanya hiki na hiki. Yeah. Je, hiyo imekuathiri vipi as a personal level? Wewe kama Clara, kuna athari gani umeipata? Could be chanya ama hasi. Nataka nijue imekuathiri vipi as a person, imekuathiri vipi kiuchumi, na imepokelewaje katika level ya kifamilia?
Ni kwa mtu ambaye amepita kwenye ajira kwa 100%, ni ngumu sana kuitoa mind yako au akili yako kutoka kwenye utaratibu ule wa kwenda asubuhi kazini na kukaa na kufanya kazi na kujiaminisha katika utaratibu mwingine wa kuwa mfanyabiashara, ambapo hauna uhakika sana kama itakuwa successful au itakuwa unsuccessful. Meaning, ukiwa mwajiriwa una uhakika wa mwisho wa mwezi utapata mshahara. Lakini ukiwa mfanyabiashara, it needs your hard work, your dedication. Kuna muda itahitaji hata kuwa mbali zaidi na familia yako ili tu kile ambacho wewe unakiamini kiweze kutokea. So ilikuwa ni changamoto kubwa sana ya mimi kuiset mind yangu kwamba sasa you are transformed kutoka kuwa mfanya kazi kuja kuanza biashara. Ilinichukua muda, ilikuwa inanipa mpaka usiku, muda mwingine unaamka unajiuliza, am I making a right decision?
Yeah.
Unagundua yes, it is. Lakini bado there's a room of doubt, but kwa sababu nina mentor, nikiamka asubuhi naambia mbona kama siamini, ananiambia sikiliza, inawezekana kama utaweka bidii, maarifa yako na ujuzi wako wote katika kufanya hivyo. Kama unaweza kufanya kazi ukawahi asubuhi, ukafanya even extra hours, ukadedicate that time kwa ajili ya mtu mwingine, you can dedicate even extra kwa ajili ya cha kwako ili uweze kukiona kikitokea. Kwa hiyo alinisaidia mentor wangu kweli kutoka kwenye hiyo jango kwamba ninatoka huku ninaenda huku, na baadaye akili yangu ilikubali, japokuwa pia kwenye familia kidogo imekuwa ni changamoto. Unajua bado hiyo resilience, huwezi kumwambia kila mtu akakuelewa hivyo, yani anabaki anauoga like, kweli. Afu kuna benefits fulani unajua ukiwa kwenye kazi, kuna security fulani unapata ukitaka mkopo, ukitaka bima, lakini huku inamaanisha uweze kufanya kazi in such a way kila kitu kinakuwa incorporated kwa pamoja. Kwa hiyo ni nguvu yako, ni imani kubwa ulionayo kwenye kile unachotaka kufanya ndo inakudrive wewe kuweza kuendelea. So ninashukuru baada ya maongezi ya muda mrefu, partner wangu aliweza kuaccept, wazazi pia waliweza kuelewa, wakasema ngoja tuamini katika hilo. Kwa hiyo nina watu pia nyuma ya hichi ninachotaka kukifanya au hiki ninachokifanya, wakisubiri kuona mafanikio yangu ili na wao pia waongezeke imani au maybe waweze wapate moyo pia wa kuamini kumbe kuna upande mwingine pia una uwezo wa kuoffer better kuliko hata huo upande aliyokuwepo.
Wapate moyo. Yeah. Na hapo hapo kuna cha kujifunza pia. Sometimes ile picha kubwa ama wanakwambia usimhadithie mtu ndoto kubwa mwenye maono madogo. Anaweza kukukatisha tamaa, anaweza kukwambia haiwezekani. Mwingine anakwambia hii ndoo mbona nzito sana? Hii haiwezekani kubeba. Lakini yeye kanyanyua kubeba kaamua kuinyanyua kwa mkono. Wewe unaweza ukaichukua ukajitwisha kichwani. Ni kweli atakayejitwisha kichwani ndoo ya lita 20 na atakayebeba mkononi, atakayejitwisha kichwani kwa namna moja ama nyingine uzito hautokuwa sawa na yule ambaye kabeba mkononi. So kila mtu ana different approach katika kuyatazama mambo, katika kupembenua mambo, lakini inapofika hatua ya kufanya maamuzi yanayohusiana na mustakabali wa maisha yako na kile unachokiamini, sometimes mimi naweza nikakushauri usisikilize maneno ya watu. Miluzi mingi huchanganya mbwa kwamba aende wapi, aangalie wapi, aende wapi. Simamia unachokiamini na kifanye kwa bidii yote. That's my take on this one. Umefungua kampuni inaitwaje? Na itakuwa inajishughulisha na kitu gani?
Nimefungua kampuni ya Service Consulting, itakuwa inaitwa Clavera Consulting, na hii kampuni itakuwa inajishughulisha na kutoa huduma za kishauri kwenye biashara, kwenye namna ambavyo organization au taasisi au individual ana operate, kwa sababu ninaamini pia sio kila mtu ameweza kufungua kampuni. Kuna mtu mmoja mmoja ana imani yake kama ni mimi nilivyokuwa na imani yangu, anataka kuanzisha kitu lakini haelewi aanzisheje, hajui usajili unafanyikaje, hajui document ataziarrangeje, hajui anatakiwa afanye nini katika kuhakikisha kwamba ana comply pia kwenye sheria za kikodi, kwenye sheria za kibiashara, anawezaje kutunza pesa yake ili mwisho wa siku aweze kuona faida, asichanganye habari za pesa zake za kibiashara na pesa zake binafsi. Kwa hiyo utakuwa ni ushauri kuanzia level ya mtu mmoja ambaye anaamini katika kile anachokifanya to a level of your organization mpaka tutakuja kufika kwenye level za taasisi na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo ndo tumeanza, tuna imani ya kile kitu tunachokifanya na tuna imani ya kutoa zaidi kwa wale ambao ndio target yetu katika biashara hii.
That's very nice. I'm very proud of you. Kwa kweli najivunia sana. Najivunia sana kwa hilo.
Thank you. Thank you.
Na pia hapo hapo mentorship haimaanishi yule unayemshauri ama yule unayemuongoza hajui ama hana ujuzi wa kile anachotaka kukifanya. Wengine wanaweza wakapata misconception hapo kwamba sasa huyu kaenda yeye ndo kwanza anafanya mentoring na yeye anataka kama kuanza kushauri watu sijui na nini. No, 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 no. Huyu tayari ana ujuzi wake, ni msomi, she's very smart na amefanya kazi na NGOs na makampuni tofauti tofauti na amekuwa katika vitengo tofauti tofauti, isipokuwa tu alikuwa ana miluzi mingi, anapigiwa, hana mwelekeo wa, yani hajui akamate lipi, anahisi anataka kufanya vitu vingi sana. So cha kufanya amechannel everything kwenye kampuni yake. So ukienda kwa Clavera unapata huduma za expert ambaye ni dedicated, hardworking, atakimbizana na jambo lako na kuhakikisha linatimia malengo yake, iwe ni kwenye event management, tuliongelea masuala ya events, na watu kama hawa wanakuwa wana rasilimali watu kubwa sana. So to her is just one phone call away kwamba nahitaji kitu fulani, lakini ukimkabidhi jambo lako, yeye anakuwa na database nyingi sana. Mawasiliano ya watu ambao wanaweza kukamilisha jambo lake yako kwenye fingertips, kitu ambacho wewe ingekugharimu muda, ingekugharimu pesa zaidi kama ungeamua kufanya wewe as an individual. But with Clavera, ukienda kwenda kununua huduma kutoka kwake, yeye ndio anafanya kila kitu, anasimamia kila kitu na anakuwa tu anaripoti kwako na jambo lako linaenda. So kama unahitaji kuanzisha kampuni, una jambo lako, una kitu chochote, you can just consult her na mkaweza kufanya kazi pamoja. Wanakupataje, Clara?
Ukitutafuta Clavera utatupata kwa kupitia mawasiliano ya simu nambari 0689 444477 au kwa kupitia barua pepe ambayo ni clavera07@gmail.com.
Okay, safi kabisa. Hiyo ni Empower Her. Hapa tunakuwa tunadili na wanawake ambao tunahitaji kuwasaidia waweze ku reach their full potential. Kama unatutazama na umetufuatilia podcast yetu ya Behind the Style, unaweza pia ukamuona Clara hapo amependeza na mavazi yake ya Irada Style. Umependeza sana. And you know, hivyo ulivyovaa hizo rangi zinaleta warmth out of you. Hata kama ukiangalia the first clip ulivyokuwa na hii hapa sasa ni vitu vitu. I love the way you check on yourself. Anajiangalia hapo, umependeza in Irada Style.
Najiangalia. Thank you so much. Thank you Irada Styles.
Yes. Yeah.
Asante kwa kuni transform. Kwa kweli ninaingia kwenye ulimwengu mwingine, lakini nimepata mentor ambaye pia ananisaidia katika ulimwengu huu kuhakikisha muonekano wangu ninapoenda kwa clients wangu ni mzuri mzuri, and nikionekana ni impression ya kwanza tu kwa client anagundua, yes, this is the person I want, just because from my look.
Yes. Yes. Let's talk about fashion and style.
Kwa hiyo thank you mentor, Irada Style. Jamani, mavazi mazuri, corporate look, individual look, unataka kutoka outing, yes, they also offer the same. Apart from mentoring and all other, but we also have some good looks.
I like that. Unataka Irada tukusaidieje Irada Style baada ya hapo? Unataka Irada Style ikufanyeje?
Baada ya kukaa na mentor wangu, nimegundua Irada Styles pia wana network kubwa ya watu ambayo kutokana na hiki ninachotaka kukianzisha, I will also need support ya watu wengi ambao wataweza kuamini kwanza na kunipa nafasi ya kuweza kufanya kutransition vitu vyao kuweza na wao kufikia malengo yao kama ambavyo na mimi nitakuwa nafikia malengo yao. Kwa hiyo ninachoamini kwa Irada Style ni kupata support kubwa, especially ya kupata networking with other potential people that can actually trust Clavera brand, lakini pia kuhakikisha kwamba yale maono ambayo mimi ninayo yanapatikana kwa namna yoyote. Yaani unajua mentor ndio hafanyi yeye, lakini kuna namna anatumia resources zake nyingi kushauri, kukumbusha, kupata more of the challenging part.
Yes. Yes.
Yani mentor wangu aweze kusema yale ambayo sifanyi vizuri zaidi so that niweze kwenda mbele zaidi. Yani si natamani mentor wangu awe aendelee kuwa wazi zaidi kwa kuniambia yale ambayo ni sifanyi vizuri, kwa sababu watu wengi hatupendi kuambiwa the negative part, tunapenda kusifiwa. Mimi nataka nisikie yale ambayo ni mapungufu zaidi ili yanisaidie mimi kwenda mbali zaidi, lakini pia kunisaidia kuweza kuona zile gaps ambazo either ziko kwa watu wengine wanaofanya on my field, kwa sababu mwanzoni nahitaji kupata feedback, somebody that can monitor, can evaluate my progress. So this is what I'm looking forward kutoka kwa mentor wangu ili iweze kunisaidia mimi kuweza kusogea mbele zaidi na ku unleash my full potential.
Okay, nimependa ambavyo umesema unahitaji kuambiwa eneo lako ambalo you are not performing well. Hiyo tunaita constructive criticism. Ni kitu kizuri sana, hata mimi napenda sana. Like usikosoe mtu just kwa kumbomoa. Mwingine anakukosoa kwa kukubomoa, kukuvunjisha moyo, kukukatisha tamaa. Leta constructive criticism zako ili tuboreshe. Na pia Tupendi kuwa part of problem solving society. Sio unaona tatizo, una complain, una complain, una complain. Okay, umeona hii nguo imechafuka jamani, hivi kweli jamani mnanipa nguo chafu? Okay, what's your solution? Vua, vaa nyingine, ama safisha, ama ifue, ama like come up with a solution. Stop complaining, stop whining. Be part of the solution kwenye jamii yako, na acha kuwa ni mtu wa kulalamika, kulalamika, kulalamika sana. Na wewe ambaye unaenda kutoa mrejesho, basi peleka mrejesho wenye kujenga zaidi na sio kwenye kubomoa. Yeah. Okay. Neno lako la mwisho ni nini?
Sitamani kusema neno la mwisho kwa sababu wapi Irada aliponitoa, it's a way too big ambayo ningetumia miaka kuweza kujua. Kwa hiyo ukiniambia niseme neno la mwisho, it's like we are ending, and mimi na Irada Style tumefika mwisho. And
I like that.
Nachoweza kusema ni asante. Wanasema moyo ambao hauna shukrani hata Mungu mwenyewe hapendezwi. For whatever that you have done for Clara, for Clavera, and for the future generation ambayo itakuja kuwa benefited or the future impact ambayo itatokana na Clavera, mimi naomba nianze kusema asante kwa sababu kuna mengi yatatokea and the origin it's Irada Styles. Kwa hiyo napenda kusema asante na what you're doing, encouraging you, kile hiki unachokifanya, it's amazing, it's impactful, ina prints nyingi sana. Kwa hiyo nikutie moyo irrespective maneno gani yatakuja nyuma, yatatoka wapi, lakini kama kuna mtu mmoja anaweza akasema unafanya jambo sahihi, may I be the first, may I be the last. Mimi nitaendelea kuspeak about Irada Style kwa kila mtu kwa mazuri, kwa sababu mimi yamenisaidia. So whoever sees bad ni kwake, lakini kwa wote ambao tutapita nafikiri hawatakuwa kinyume na haya maneno nayosema. So just to end, naweza kusema asante Irada, thank you, thank you for your time. Najua you have dedicated so many hours ambazo ingekuwa kwa mtu mwingine angeweza kwenda kwa influential people and pay the money to get this, lakini wewe unafanya out of love, out of passion, out of creating an impact to somebody else. Thank you so much.
No. Thank you. You're welcome. Sote Mungu atubariki sote, my darling.
Thank you.
Yeah. Ukafanikiwe, uende ukafanikiwe maono yako na Mungu akupe kibali cha kusimamia hiyo kampuni yako. Yes, iende kufanya kile ambacho imekusudiwa.
Amen.
Amen.
Thank you.
Yes. Okay, jamani, that was an emotional episode kidogo kati ya mentor na mentee. Na hiyo ndo ilikuwa Behind the Style kwa leo. Usisahau kusubscribe jamani. Let's get those numbers up, yeah? So unajua tena, like and then comment hapo chini. Tupe mrejesho wako, vipi unajifunza, kipi unajifunza kutokana na podcast zetu na sessions za podcast zetu. Tushauri chochote kile ambacho unahisi wengine wataweza kufaidika nacho, kwa sababu wengi wanasoma hizo comment. Until next time, Irada hapa.